Ni magari ya mama yote aliyoacha, yaani ile pale funguo zake zina hoda. Unaona? Yaani yo hoda leka ile pale picha yake
Mm.
na yangu nyuma, umeona?
Okay.
Hivyo. Hata nilivyoangalia tu vile nikajua huyu ni anko huyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Today hapa ni letu ile gari.
Mhm.
Hivyo niweza tayari nikaanza sasa ile pa kuchomoa,
Mm.
tukaweza kuchomoa ile pale funguo.
Yeah.
Ya.
Aha. Aha.
Niliweka mfukoni. Niliweka mfukoni sasa nilipa kumwangalia yule mtu sasa.
Mm.
Nilivyoangalia yule mtu tu kwa sababu ile pale madamu uso wake sijauona.
Mm.
Ila ile pale mikono yake niliona hapa ndo amevaa ile pale ile kembe fulani ya shaba ambayo ndo ana pindaga wangu
Kuvaa.
kuvaa yapo. Alafu shingoni hapa aliweza kuvaa ya ile chain ya silver na ile pa kidani cha msalaba.
Okay.
Nilivyoona hivyo ndo niliamini sasa huyo anko.
Mm.
Unaona? Na sasa ndo nikalia sasa. Anko Mayasa, yani ndo ile pale ndo nalia sasa.
Mm.
Sasa ile pale dereva yule taxi kumbe anamjua yule anko.
Mm. Eh.
Na akasema, "Umemjuaje wewe huyo anko?"
Mm.
Anambia, "Omba yangu huyu tumekuja huku nimemtafuta yeye." Sasa ile pale kutokana ile pale ndio ile pando watu wanaogopa sasa ndio ushahidi wanaogopa.
Mm.
Akasema ile pale tukimbie gari yetu tusepe.
Mm.
Hivyo sasa mimi sasa ile pale kutoka pale sitaki.
Mm.
Sasa nilikuja pale kuvutwa ile haraka haraka ile pale nikaingizwa nikafungiwa vioo ile.
Mm.
Tukawa tumeondoka. Sasa ile pale tunaondoka nikaonyesha ile pale ufunguo nikamwambia unaona
Mm.
ndugu yangu ile pale ufunguo wake si hapa.
Mm.
Hapa picha yangu hapa ndio hapa hiyo na picha mama, yani inaonyesha pale ufunguo wa gari ile.
Mm.
Unaona? Sasa kwa dada yani hata wale pale wadada wale akachukua ile pale ufunguo akaanza kutupa kule
Mm.
nje.
Mm.
Sasa akaanza kusema wewe matatizo utatuletea wewe matatizo.
Yeah.
Yani ndio hivyo. Sasa ile pale tumeweza kukaa kule Kenya, sasa tumeendelea kukaa kule.
Mm. Ah, sasa hapa mimi nachagua vipande vidogo vidogo tu vya kukuuliza.
Okay, sasa
James yakutana tena na Yusta. Yusta yupi?
Yusta mtoto sasa ni baada ya kuweza kupotezana na mama yake, ile hali ilivyozidi kuwa ngumu sasa, kuna kipindi tena hali ikaja tena kubadilika ikawa ngumu sana.
Ah, ni mwanao. Eh. Eh.
Mausa kaja sasa na mtoto Ndio pa nyumbani wakaondoka, mke wangu akaondoka nyumbani kule pa kutoroka nyumbani kwa sababu ya ziki.
Kwa hiyo sasa Yusta ambaye unamzungumzia hapa ni mtoto wako ambaye ulizaa na huyo mwanamke, ila kwa heshima ya yule mama ukaamua huyu mwanao umpe hilo jina la Yusta.
Ni mtoto wangu na wewe amini. Nika jina la Yusta. Naam.
Ah, sawa, kumbe okay, sawa.
Ya na picha hapa yupo hapa.
Ah, sawa.
Picha hapa yupo kaka kabisa Yusta.
Mm. Mm.
Yusta wangu bana, napenda sana.
Sawa.
Wapi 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 wapi.
Sio.
Asia hii. Huyo hapa Yusta.
Ah, ni huyo hapa.
Naam.
Yuko wapi siku hizi?
Huyu bana, huyu sasa hivi hapa yuko Mwanza na mamake tena.
Ah, yuko Mwanza. Ah, sawa.
Yeah.
Mamake mliachana, mko pamoja?
Mamake tuliachana kutokana na shida zilikuwa zimezidi sana. Kuna kipindi hapa kulikuwa kuna ziki sana.
Shida zilikuwa kwako, kwake mwanamke.
Mimi sasa tunakuwa tumeishiwa hela ya kula ya maisha.
Yeah.
Hatuna hela, tunalalia uji, mtoto hana hela ya kula, hata akiumwa hatuwezi kumhudumia.
Yeah.
Unaona, kwa sababu yani hivyo.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Kingine ambacho nisahau kukuuliza,
Naam.
wakati upo kule juu kule Mererani, sijui wapi kule, wamekuweka juu, kilichokuokoa pale ilikuwa ni ile radi ambayo iliwaua wale watu.
Milani. Naam.
Ile radi ilikuwa ni ya kawaida, ilitokea tu from nowhere, au ilikuwa ni pengine ni mipango, labda ni Mungu nani, ili kuwa nani hao watu wasitekeleze hilo jambo lako, jambo la kukumaliza?
My brother,
Ulivyokuwa sasa hivi, maana udogo unaweza usijue ukaona ni kawaida. Sasa hivi ulivyokuwa, ukiangalia tukio lile, unalihusishaje, unalionaje?
naam. Kuhusu tukio la radi kwa sasa hivi hapa, kwa sababu ni matukio yale ya radi yameshaweza kunitokea zaidi ya mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Lile na kuna kipindi niko hivyo mkubwa mkubwa kidogo, tunalala sasa tunaogopa askari.
Mm.
Mimi tunatafuta ile chimbo sasa kwenda kulala.
Mm.
Nikaanza kulala makaburi ya Kinondoni kule kati kule.
Yeah.
Kuna siku tumeenda ile pale kulala sasa usiku, tukalala tukasikia harufu ya mizoga.
Mm.
Mimi kama naota vile, kasikia harufu ya mizoga sana.
Mm. Yeah.
Baada ya kusikia harufu ya mizoga nikashtuka, kushtuka nikaona tumeweza kuzungukwa na paka wengi sana.
Mm.
Nimeweza kulala mimi na rafiki yangu anaitwa Haraka, ambaye yeye huyu hapa ndio yule aliweza kupigwa risasi umemsoma pale.
Yeah, yeah.
Yupo hadi leo yupo.
Mm. Okay.
Sasa paka wale walikuwa ni wengi sana kaka.
Mhm. Yeah.
Yaani ile, yani sijaweza kuonaga ile paka wa blue, lakini siku ile nilimuona.
Mm. Yeah.
Yaani paka wa kijani nimemuona siku hiyo kaka.
Wa kijani pia?
Wa kila rangi.
Okay.
Mapaka yani utafikiri hii
Mm.
zinafika 1000 paka sana.
Walikuwa wengi. Mhm.
Yaani ile sasa wengine sasa wakawa ameweza kumkalia Baraka rafiki yangu kichwani.
Mm.
Hiyo amemkalia wengine alafu ndo analia.
Mm.
Sasa mimi nilivyoshtuka, nilivyoona wale, yani afu ile nilihisi ndo tunaota ndo afu mizoga ile.
Mm. Mm. Yeah.
Yani ni hivyo hivyo. Sasa ile pale nilivyoshtuka kwa sikia harufu ya mizoga afu na paka ndo analia.
Mm.
Yani ile hivyo analia utafikiri watu, yani utafikiri yani sio ile pale kulia, yani ile pa kuzomea yani.
Mm.
Yeye analia ile pa kuzomea.
Mm.
Umeona? Yani hivyo. Sasa ile da nikaanza kutetemeka, lakini sasa ile ghafla sasa nikaanza kupata nguvu sasa.
Mm.
Ile nguvu nikae nimeinuka. Nianza sasa ile pa kumwamsha rafiki yangu yule.
Mm.
Na Baraka kusudi amke tuondoke.
Mm. Okay.
Dada unafukuza paka aondoke. Yaani kila nikiweza kumwamsha rafiki yangu amke atikisiki.
Yeah.
Mwisho sasa niliona sasa ile ndo nikasimama nikaanza ile pa kubutua ile Paka
Mm.
mateke. Yaani ile pale ndo tunaongea na wale hako, nafikiri tunaongea na watu.
Mm.
Nyie ondokeni hapa. Yaani ile hivyo.
Mm.
Nitaua mimi. Yaani ni hivyo. Yaani ile ndio mwisho wa siku yani mpaka anaanza kuangalia tu hivi. So nika muinua rafiki yangu ile niliwafukuza wale pale wale ile
Mm.
baada ya kuwafukuza sasa ile sio kukimbia, wameweza ilipa kuzunguka sasa hapo.
Eh.
Anaanza ile pa kutuangalia
Mm.
Na Baraka alivyoamka kachoka sana, amelegea.
Mm.
Ndo vile ilivyoona ile hali sasa mapaka ndo akazidi sasa kutetemeka, akasema wewe kumbuka hapa siku ya kwanza nienda kulala mwenyewe.
Mm. Mm.
Niliamka fresh tu, nilienda zangu ile pale nikalala.
Mm.
Asubuhi asubuhi mimi naamka zangu pale fresh tu, nikaenda zangu Kariakoo kule ile pa kusongola nini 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 hapo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo ndo nikasema sasa kule siwezi ile peke yangu siwezi kwenda.
Mm.
Hivyo ndio ile tukaenda wote. Sasa akaniambia haraka, hiyo nini sasa babu, tunaondoka vipi?
Eh. Mm.
Tunaondoka vipi hapa? Wewe ndio umenileta huko mwanangu leo.
Eh.
Unataka kuniua? Nikamwambia hamna mwanangu, siku hiyo yani. Yaani leo hivyo.
Okay.
Mapaka tu mapaka wajinga tu hawa. Yaani hawa. Yaani ile hivyo sasa. Sasa ndio tunasimama tunaenda, yani fikiria blaza ile sisi tunaenda tunasimama, ile mapaka ndo anatuzunguka hivi.
Yeah.
Yaani anatuziba mpaka ile njia ile, yani ile ni wengi unajua.
Yeah, okay. Yeah.
Yaani tumeweza kusema hapa tunaona hadi ile kule. Yaani ile kama ile pale ndo wananchi wameitisha mkutano, yani ile pa sasa ndo mkutano wa Mwamposa labda ile hivyo yani
Yeah. Mm.
mapaka wako hivyo hivyo.
Yeah.
Unaona? Sasa tunaenda tunahitaji sasa ile pale kutoka, tunaanza kutumia nguvu.
Mm.
Mimi ndo niko pale mbele.
Mhm.
Baba yake ndo ananishika hivi sasa ile pale ndo ang'ang'ania.
Yeah.
Mimi ndo naenda ni toka ni hivyo ile pale ndo
Mm. Mm.
kibabe yani ile yani hivyo yani.
Yeah, yeah.
So kutoka sasa ile mbele kufika sasa kwenye zile fence kuweza kutokea sasa pale.
Mm. Yeah.
Unaona Hapo ikaanza kupigwa radi sasa.
Mm. Mm.
Moja kabla ya hiyo radi niliona kama vinyoka vinaelea hivi vinatufuata ile.
Yeah.
Vinaelea juu hivi.
Mm.
Ndio hapo ikapiga radi wa wale mapaka wakaweza kutawanyika wote.
Mm.
Yaani ile hatujawaona. Hadi hapo sasa mapaka akaweza kutawanyika sasa. Kutawanyika sasa sisi tukaanza ile pale kutoka pale kwenye fence pale mbio, tukaanza ile pale kupanda kule. Tunaelekea ile pale ndo mjini sasa.
Yeah.
Aja saenda huko mbio sasa.
Yeah.
Sasa ndo tunaongelea sasa ile pale ile nini radi ile sasa kaka mkubwa.
Yeah.
Radi mimi hadi sasa hivi brother siwezi kupatia ile picha kutokana na kwamba
Mm.
ndio kipindi kile nilikuwa mdogo, lakini iliporudia sasa ile tena nikiwa sasa ile pale mkubwa mkubwa ninafahamu.
Mm. Mm.
Unaona alikuwa yani ninaamini sasa hivi ilikuwa labda ni Mungu tu, yani ni Mungu.
Mm.
Ya, ni Mungu alikuwa na yuko pamoja na sisi na mimi.
Okay. Okay.
Ya, kwa sababu kama bila ile radi mimi ningekufa kule Milelani.
Mm. Mm.
So hadi leo tusingeongea.
Okay.
Na naamini hivyo kutokana na radi ndio iliweza kuniokoa
Sawa. Mm.
mimi.
Sawa. Hichi kitabu kinauzwa bei gani?
Kitabu hichi hapa tunauza tu 10,000.
10,000.
Naam.
Kwa mtu yote akihitaji hapa akiwa na 10,000 akipata.
Kwa sasa hivi mtu yote akihitaji anakipata kwa shilingi 10,000 na
Sawa sawa. Una soft copy
soft copy ipo.
ipo eh? Sababu kwa watu ambao wako nje pia ambao wangependa wakipate.
Soft copy ipo.
So unajua ile ni rahisi kuwatumia kupitia soft copy. Hard copy unaweza kutuma lakini ni ngumu, pana nani fulani.
Yeah.
Alafu ni kitu kimoja kukituma, kwa gharama ni kubwa.
Hard copy ni ngumu na gharama kubwa sana.
Umeelewa kwa?
Na zidi ya yote mtu anaweza akachukua hata vitabu 20, 10 hivi ukawasaidia hata kitu, hata shule. Tunajua kuna mtu anaweza akafanya tu yeye hivyo ili kusaidia wengine.
Yeah.
Sio anunue kwa faida yake. Unaweza ukanunua vitabu vyako 10 au 5, 20, hiyo ukasema hivi hapa peleka labda kituo fulani
Yeah. Yeah.
ya tuweza kupeleka kwa watu wakapata elimu ya maisha. Ya, kwa sababu elimu ipo. Tunaambiwa tutafute sana elimu, tusiache ende zake. Hivyo elimu ipo.
Yeah, sure.
So ya
Sawa, yeye imerudia tena namba.
0757 69 5 0757 69 85 00 0757 69 85 00. Na namba nyingine 0657 57 93 00 0657 57 93 00. Majina yote James Yosta Justin Ebrania.
Okay.
Naam.
Sawa, kwa hiyo sisi tunakushukuru kwa muda wako. Kama ambavyo niliwaambia watu hapa kwamba kulingana na changamoto ambayo uko nayo, story ukisema uielezee hapo haiwezi kaisha, itatumia muda mrefu. Yaani akisema kila kitu tueleze itatumia muda mrefu sana.
Muda mrefu sana, muda mrefu sana. Alafu kitabu itakuwa tena hakina dili.
Umeelewa eh?
Naam.
Lakini pia kwa sababu kwenye hiki kitabu bado kuna vitu hujaweka vitu vyote.
Ya, havijawekwa vitu vyote. Vitu vyote havijawekwa. Na ndio maana sasa tunaomba wadau so waweze tukuniwezesha ili tufikishe ujumbe pamoja. So Ruge na Clouds wamefanya kitu. So hichi kitabu hapa kilichopo hapa leo ni msaada mkubwa sana ameweza kuniachia na marehemu Ruge Mutahaba.
Okay.
Ya, Ruge imeweza kunikutanisha na watu wengi sana, wadau wengi. So kati ya watu akiwemo Mahesh Shah
Yeah.
na kakangu, yani na brother zangu wa Kihindi.
Yeah.
Hivyo ya amesupport kwa kiasi fulani hichi kitabu kukamilishwa, japo sasa Wizara ya Elimu anahitaji tukiandike katika hali ya ubora zaidi ili sasa kuifikisha elimu kwa taifa zima, yaani ikiwezekana sasa hata ile pale ivuke nje ya mipaka, kwa sababu kitabu kina stori nyingi sana, alafu stori zenyewe ni zile stori zenye ipa kufundisha.
Yeah. Okay.
Ya, ni hivyo. So naomba, mimi sina uwezo, ni maana hadi sasa hivi hapa na maisha yangu sasa iko vizuri bado. Hivyo nahitaji msaada kutoka sehemu fulani nilipa kumove sehemu nyingine. Na bado nina ndoto, nimeweza kufungua taasisi yangu ya kijamii James Foundation. So tuna usajili wa kutosha kabisa. Hivyo nilikuwa tunafikiria kufanya vitu vikubwa ambavyo nilipa endelevu
Yeah.
kwa maisha yetu kila siku ili tu kusaidia jamii yangu isiyojiweza.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa.